Uongozi wa klabu ya Yanga umeshtushwa na chaguo la mwamuzi Ahmed Arajiga kwa ajili ya kuchezesha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup utakaofanyika Kigoma Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Hali hiyo imetokana na ukweli kwamba mwamuzi huyo ndiye amehusika katika kuchezesha mechi za wapinzani wetu zilizofuatana katika mashindano haya katika hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa amepangwa katika fainali. Uongozi wa Yanga unaamini Tanzania ina waamuzi wengi wenye uwezo, hivyo kitendo cha kumrudia mwamuzi mmoja katika mechi tatu za timu moja katika shindano moja kinatia shaka kwetu kama klabu na mashabiki wetu pia. Hivyo basi tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na management ya mashindano haya kutafakari juu ya uamuzi wa kumtumia mwamuzi huyu katika mchezo huo mkubwa wa fainali. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga leo tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Hiyo ni taarifa kutoka kwa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans baada ya mwamuzi Ahmed Arajiga kuthibitishwa kwamba yeye ndiye atakayechezesha mchezo wa fainali kati ya Simba dhidi ya Yanga huko Kigoma bwana, mwisho wa reli. Sasa Yanga wameonekana kutia shaka kabisa kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, na wakasema huyo mwamuzi kama TFF inaweza basi ibadilishwe ratiba yake ya kuchezesha huo mchezo. Una maoni gani kwenye hili mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Edmula. See ya.